Okay guys, hello, mambo vipi? Is a new day. Karibu sana ndani ya Gabizo Tech. Kama ni kwanza kabisa umeweza kufungua video yetu na umeungana nasi. Bwana, katika siku ya leo mimi naenda kuelekeza namna ambavyo unaweza ukachati au ukazungumza na mtu yeyote kwa upande wa message pasipo kutambua lugha yake, na ukachati na mtu yeyote kutoka taifa lolote lile. Let's say unachati na mtu kutokea nani Uingereza, kutokea Ujerumani, muhimu tu ujue lugha yake, hata Waturuki, ni sehemu yote ile. Sasa nitakufundisha mbinu rahisi sana, kwa sababu teknolojia imekuwa na saizi kila kitu kinawezekana kwenye simu yako tu. Cha msingi we, ili uweze kufanikiwa kutumia hii mbinu, ujue nani, uwe na smartphone yako, uwe na bando tu, unaweza ukatumia, na haihitaji uwe na elimu sana, ni vile tunabadilisha lugha yako kuwa kwa lugha nyingine. Okay guys, so kitu cha kwanza kabisa utaingia Play Store. Baada ya kuingia Play Store hapa, wewe utaenda kusearch file inaitwa Google Keyboard. Okay guys, so utasearch Google Keyboard. Okay, baada ya kusearch Google Keyboard kama hivi, basi Google Keyboard itaonekana. So baada ya kuonekana, hakikisha kwamba Google Keyboard kwenye simu yako imekuwa install kama hivi ya kwangu ilivyokuwa install. So kama Google Keyboard kwako imeshakuwa install, kinachofuata unaingia katika chatting, yani chatting paragraph yako, sehemu ambapo unahitaji wewe uchati na mtu wako ambaye unatumia, unataka kuchat naye kwa lugha unayoitaka wewe, either ni Facebook, either ni sehemu yoyote. Mimi nimetumia mfano tu kwa WhatsApp. So hapo utagusa hii sehemu yenye icon kama vibox vinne hivi, utakuja kuclick hapa. So ukisha click hapo, uta click hapo, utasha click utabonyeza sehemu ya translate. Ukisha click neno translate hapa, baada ya kuona maelezo mengi, kuna kwa direct language na English. Direct language unaandika lugha ile ambayo wewe unaitumia, unataka ukiandika maneno yatokee kwa lugha tofauti. Yaani jinsi inavyokuwa ni kwamba tunaandika maneno yetu ya Kiswahili yenyewe yanabadilisha yanaenda kuwa kwenye maneno ya Kiingereza afu tunatuma. Umeona, pasipo kwenda ku dictionary kuchange. So hapa nichagua Kiswahili, nimechagua Swahili. Baada ya kuchagua Swahili, ninaandika maneno haya ya Kiswahili. Kwa mfano naandika hapa neno Kiswahili, nataka niandike maneno ya Kiswahili hapa, niandike labda habari yako ya yes, na ngoja niandike habari yako. Umeona, naandika kama hivi. Zaidi ninavyoandika kule najitranslate. Kama umeona, yani hapo juu inajitranslate. So naandika habari yako, unaendeleaje? Unaendeleaje na hali? So kama hivyo, afu ukishamaliza imejitranslate hapo kwenye icon ya kutuma hapo unabonyeza unatuma pasipo kwenda kuchange kwenye dictionary, ni automatically. Hapa hii mbinu itimie, cha msingi kabisa inahitajika uwe na bando tu. So guys, unaweza ukabadilisha lugha ukaangalia lugha nyingine yoyote unaitaka. Nimekwambia nili inatumika kwa mataifa kadhalika, mataifa mengi sana. Kwa hiyo wewe utaangalia lugha yoyote ile ambayo wewe unahitaji kutumia. So kwa namna kama hii ndivyo unavyoweza ukachati na mtu yoyote wa taifa lolote pasipo kuwa na knowledge kubwa kuhusu lugha anayoitumia. Bye bye. Hii ni Gabizo Tech, hakikisha una subscribe na unastua wadau wote, waambie kwamba hapa YouTube kuna mtu anaitwa Gabizo Tech anasema madini ya teknolojia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili.